Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema hivi kwa nimetokea kukuelewa na nilikuwa naomba unahitaji uwe na mimi.
Unajua Pasco sijamuona siku ya sita sasa.
Sio peke yako, hata sisi. Hivi unadhani kipi kinachomsumbua Pasco?
Kitu gani ambacho kinachomsumbua?
Nahisi ni matatizo yake yale yale ya kutokutoa ada shuleni. Nahisi ndio kilichofanya mpaka sisi ashindwe kuja shuleni.
Ila nimemisi.
Wewe tena.
Ina maana hapa darasani hamna mtu mwenye namba yake. Hata nimpigie, maana mimi sitaki kusikia sauti yake.
Mimi mwenyewe sina namba yake. Ina muda darasani. Sidhani kama kuna mtu atakuwa na namba yake.
Rozi, mbona hivyo? Shogangu unaumwa au?
Siko sawa.
Sasa shida nini?
Namkumbuka sana Pasco.
Mawazo yote hayo kwa Pasco. Utakuja uumwe shoga yangu.
Sinashinda kujizuia shoga yangu.
Hem, twende darasani. Acha kumwaza mwanaume, twende acha darasani. Twende darasani cha ujinga.
Sasa darasani ndo kufanya nini?
Twende darasani bwana. Twende darasani cha ujinga.
Sikieni wanangu, niwaambie kitu. Unamwona Rose? Ndio. Yaani ni mwanamke ambaye nimetokea kumpenda sana. Yaani nimejikuta nimejaa. Yaani moyo wangu umemfiti yeye. Yaani hata sielewi shida nini. Hivi mnaweza mkanisaidia hapo?
Ah, kukusaidia hapo ni kwenda na kumuelezea. Yaani fuate Rose, muelezee hisia zako. Basi. Au unasemaje mwanangu?
Ya, kweli. Yaani wewe mwanangu wewe una pesa, unaona? Yaani wewe bila sisi yani. Yaani wewe unatuonyesha sisi nini tunaishi.
Yaani sisi si bila wewe.
Ya.
Eti?
Fuate Rose mwambie.
Watoto ndio.
Ila
Unaona Rose?
Sikia sasa, fuate ndio muda sasa. Fuate muelezee.
Ndio muda sahihi wa kumfuata kumuelezea.
eti sikia.
Kamalize.
Siwaangushe wanangu.
Mwai chapo.
Mambo. Ah, samahani. Nilikuwa na maongezi na wewe.
Bila shaka ongea.
Okay. Rose. Unajua ni mwanamke wa kipekee sana hapa class au shuleni hapa. Una sifa kibao za kupendwa na mimi. Ah, yaani kiuchache nimekupenda, nahitaji kuwa na wewe.
Hivi Patrick, niongee nini wewe ukanielewa? Si nimekwambia sikuhitaji. Kipi wewe ambacho wewe ukosa kukinielewa mimi? Yaani unielewi nini?
Rose, wewe ni mwanamke wa kipekee sana kupendwa na mimi. Sababu pesa ninayo. Ukihitaji chochote kutoka kwangu.
Stop. Hizo pesa zako mimi kwangu sio chochote. Alafu kumbuka, sijapata mapenzi hapa shuleni, nimefuata masomo. Si umenielewa wewe? Halafu nakuomba tuheshimiane.
Rose.
I love, I love you. I love, I love you. I love, I love you. Natamani ulimwengu ujue jinsi ninavyokupendaga. Natamani ulimwengu uone muda.
Purchase your tracks today.
Mwenzako mimi nacheka, nafurahi, mapenzi na enjoy, unalia, huna furaha kabisa.
Mambo.
Poa, vipi?
Poa, mzima?
Ya.
Mbona umejitenga?
Amna, kawaida tu.
Unajua nini nikwambia kitu, Patrick?
Nakusikiliza.
Unajua wewe hapa darasani sijapata kuona mwanaume yani ulionyooka, yani uko so na mambo yako, yani kiukweli, kusema kweli, wewe ni mwanaume bora sana hapa darasani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema hivi kwa nimetoka kukuelewa na nilikuwa naomba unahitaji uwe na mimi.
Oh, nashukuru kwa kunipenda, ila kuzunguka kwako kote, kuzunguka kwako kote ni kunitaka mimi. Mbona mimi sijafikiria na wala nilikuwa sina mawazo ya kuwa na mwanamke humo class.
Hapana, usiseme hivyo. Kumbuka mimi ni mwanamke na nina hisia pia. Nakupenda.
Sawa, umenipenda ila mimi sijakupenda.
Please, nakuomba. Nakupenda kweli. Serious thing.
Siwezi kuambia kuongopea kwamba nakupenda, nitakuongopea, ila nakwambia kitu cha kweli. Mimi sihitaji mapenzi na wewe na wala yaani sijafikiria kuwa na wewe, na kwenye akili yako toa kama utakuja kuwa na Patrick. No. Acha nikwambie ukweli. Kuna mwanamke tayari nampenda na naamini yeye ananipenda.
Hiyo sio sababu, Patrick, ya kunikataa mimi. Hiyo kabisa mimi nakupenda. Kwani tukiwa wawili kuna kosa gani? Mimi nimeridhika hata tu, yaani hata niwe wa pili kwako. Please nakuomba Patrick, nakupenda kweli.
Haitowezekana. Na sihitaji kuwa na wewe. Hebu ondoka.
Nalia na penzi langu kilio, atanibeba nani? Mwambieni atege sikio, mwengine sitamani. Afadhali angeniacha mwanzoni, sasa mzigo wa nani? Mizizi shachuma na nazi kavunja, ila bado hanioni. Lini tapata fadhali? Oh, mi.